Habari, kwa majina naitwa Nasir Mansur Juma na leo tutaongelea kuhusiana na madhara yatokanayo na kunyonya sehemu za siri, yaani kufanya oral sex. Sehemu za siri ni moja kati ya sehemu zenye mkusanyiko wa bakteria hatari sana kama vile bakteria wa HPV, yaani Human Papilloma Virus, na Neisseria gonorrhea pamoja na viumbe wengineo wanaoweza kusababisha madhara makubwa sana hasa kwa mnyonyaji wa sehemu hizo. Kutokana na utafiti uliofanywa na Shirika la Afya Duniani, yaani WHO, asilimia kubwa ya vijana wenye umri wa kati ya miaka 20 hadi 45 wanatumia staili ya unyonyaji wa sehemu za siri za wenzi wao kwa lengo la kuwavutia kimapenzi au kuwafurahisha wakati wa tendo la ndoa. Kutokana na tabia hiyo ya unyonyaji wa sehemu za siri hupelekea vijana wengi wenye umri huo kuwa ni wahanga wakubwa wa magonjwa hatari yatokanayo na kunyonya au kulamba sehemu za siri, ikiwa ni kunyonya uume, hususan kuramba uke. Yafuatayo ni baadhi ya madhara hatari sana ya kunyonya sehemu za siri, yaani kufanya oral sex. Madhara ya kwanza ni kupata kensa ya koo. Mara nyingi kensa hii hutokea katika sehemu za nyuma ya ulimi, tonsils au maeneo ya mbele ya koo. Asilimia 20 ya saratani ya koo husababishwa na ngono wa mdomo, yaani oral sex. Na waathirika wakubwa ni vijana kati ya miaka 20 hadi 45 ambao wanajifanya kuyajua sana mapenzi na kutaka kuwakonga nyoyo wapenzi wao pasipo kujua madhara yake, na wengine wanajua kabisa madhara yake, bali ni ubishi tu. Unyonyaji wa sehemu za siri unahusishwa sana na kuenea kwa virusi hatari viitwavyo HPV, yaani Human Papilloma Virus. Virusi hivi vya HPV vinaweza kusababisha mabadiliko ya cells katika tishu za koo ambayo inaweza kusababisha hatari ya kupata kensa ya koo. Kensa hii huweza kumsababishia madhara sana mnyonyaji, ikiwemo ni maumivu ya koo, matatizo ya kumeza, uvutaji ya hewa, lakini pia huweza kupelekea kifo kwa mnyonyaji. Madhara ya pili ni kupata kisonono cha koo, yaani pharyngeal gonorrhea. Kisonono cha koo ni aina ya kisonono ambacho huathiri koo. Kwa kawaida, kisonono cha koo ni ugonjwa wa zinaa unaosababishwa na bakteria waitwao Neisseria gonorrhea. Bakteria hawa huweza kuambukizwa kupitia shughuli za ngono, ikiwa ni pamoja na ngono ya mdomo. Madhara mengine ya unyonyaji wa sehemu za siri ni kupata hepatitis. Hepatitis ni ugonjwa wa ini ambao unaweza kusababishwa na aina mbalimbali za virus, ikiwa ni pamoja na virus waitwa hepatitis A, B and C. Ngono ya mdomo hupelekea maambukizi ya virusi hivyo vya hepatitis. Hepatitis B na C zina hatari kubwa zaidi ya kuambukizwa kupitia ngono, ikiwa ni pamoja na ngono ya mdomo, hususan kunyonya sehemu za haja kubwa. Maradhi haya huweza kusababisha madhara makubwa kwenye koo, shingo na hata kupata kensa ya ini. Madhara mengine ni kupata kaswende. Kaswende ni ugonjwa wa zinaa unaosababishwa na bakteria waitwao Treponema pallidum. Ugonjwa huu unaweza kusababisha madhara mbalimbali katika sehemu mbalimbali za mwili ikiwemo ubongo, ngozi, moyo na mfumo wa neva. Kaswende mara nyingi huenezwa kupitia kufanya ngono bila ya kinga na mtu aliye na maambukizi ya kaswende. Ngono ya mdomo inaweza kuchangia kwa asilimia kubwa sana kuenea kwa bakteria hawa waitwao Treponema pallidum ambao husababisha kuenea kwa kaswende. Kaswende inaweza kuleta madhara makubwa sana endapo haikutibika, ikiwa ni pamoja na ugumba, maambukizi ya ubongo na nerves, kensa ya kizazi na kadhalika. Lakini pia ulambaji wa sehemu za siri hupelekea maambukizi hatari ya ukimwi, yaani HIV. Kusambaa kwa virusi vya ukimwi kupitia ngono wa mdomo ni nadra sana ikilinganishwa na njia nyingine za ngono. Hata hivyo, ikiwa mtu ana kidonda mdomoni, hatari inaweza kuongezeka zaidi. Kidonda kinaweza kuwa ni njia ya kuingilia kwa virus. Kwa hivyo, ni bora kuchukua tahadhari zote mapema. Hivyo basi, unyonyaji wa sehemu za siri una madhara mengi kama tulivyosikia hapo juu. Kabla ya kufanya kitendo hicho, unatakiwa kufanya vipimo ambavyo vitaweka usalama wa mnyonyaji na anayenyonywa, kwani sio mnyonyaji tu anayeathirika, hata anayenyonywa anaweza kuathirika ikiwa tu vimelea vipo mdomoni kwa mnyonyaji. Tunapaswa kuchukua hatua na kuongea na mwenzi wako kabla ya kufanya kitendo hicho.